Ushuru inaenda kulipwa kwa kila mtu, ukuwe mwizi ama ukuwe admin wa WhatsApp group, lazima ulipe ushuru.
Hujambo na karibu. Rais William Ruto amesema kwamba ushuru utakuwa kwa kila mtu, utachukuliwa bila kuchagua wala kubagua. Sasa ngoja nikupe taarifa zaidi kuhusiana na hili. Jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Karibu kwa taarifa za ucheshi.
So
wale ambao wanaibia watu na hawataki kulipa ushuru nitaonana nao mimi mwenyewe.
Tunaelewana? So tuwe tu decent people.
Wezi walipe ushuru, wachawi wote walipe ushuru. Ukiroga mtu alafu upewe pesa, lipa tu ushuru. Ukiibia mtu kitu uuze upate pesa, lipa ushuru. Ama namna gani jameni?
Kenya has suffered immensely because of corruption, wastage and theft.
Ni kwa sababu wafisadi na wezi wataki kulipa ushuru.
We cannot continue to entertain. We need to have
faithful thieves wenye wakiiba wanalipa ushuru. And we also need to have witch doctors who are going to pay tax. Wacha nirudie tena kwa Kizungu.
The corrupt, the thieves, the people who steal from the people of Kenya, the people who steal the future of our children.
Lazima walipe tax.
Wajipange namna hiyo. And it is not a threat. Nasikia watu wengine wanasema, "Oh, nimethreaten mtu, I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat. Msifikiri ati, oh, ni kutisha watu. Hakuna kutisha.
Kila mtu lazima alipe ushuru. Hata tunaendea admins wa WhatsApp group, lazima pia wataanza. Lazima admins walipe ushuru.